Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, iyyakum wa dhanna, tahadharini na kudhaniana dhana mbovu, JIEPUSHENI na kudhaniana dhana mbaya. Fa inna dhanna akdhabul hadith, kwani hakika kudhaniana dhana mbovu ni katika uongo wa mazungumzo. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika katika moja ya jambo ambalo linaleta matatizo katika maisha yetu ni watu kudhaniana dhana mbaya. Wengi katika watu wameachana na waume zao na wake zao, watu wamegombana na wafanyabiashara wenzao, watu wamefarikana baina ya wazazi na watoto wao kwa sababu ya kudhaniana dhana mbaya. Na kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku zote dhana ni uongo wa mazungumzo. Yani ni mtu anakaa akazungumza na nafsi yake, akatunga uongo, akamfikiria mwenzake mambo mabaya. Na hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikemea, na ni jambo ambalo halikubaliki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwadhania wenzetu dhana nzuri, na wala asitujalie katika wenye kudhaniana dhana mbaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.